Amani ni tunu, kila siku nazungumza, ambayo Mwenyezi Mungu ametupa sisi neema wa Tanzania, lakini kuna wenzetu wa karibuni hapa hapa katika miji ambayo inajiraniana na sisi, lakini hakuna amani. Na wewe amani huwezi kuiona ule umuhimu wake, si kwa sababu uko katika raha. Lakini angalia tu miji ambayo imekosa amani, watu wanakuwa katika hali gani? Angalia Sudani, angalia Gaza, watu wanafanywa kitu kinaitwa tajwii. Tajwii ni kufanywa sababu na hila za kutiwa njaa. Chakula kinakuja, watu wanakwenda kuchukua chakula, linapigwa bomu pale pale, watu wanakimbia, wanakufa, wanafanyaje? Almuradi watu wafe na njaa, watu mbavu zimetoka, amani hakuna. Syria kule wapi? Jamani, amani kitu muhimu sana, usisikie ukaambiwa, wala sikudanganye mtu akwambia bwana hamna neno hapa, lazima tuvunje amani. Haiwezekani. Ile maulidi ya Abbasia mlitazama nyinyi? Hamjaona hata katika clip hivi, katika hata YouTube tazama hadhara ya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilifanyika Abbasia kule Dar es Salaam, Kariakoo. Nilikuweko siku ile. Na Babdeo ulikuweko siku ile. Ha? Hawaiache tu. Ndio mtindo wa babangu alikuwa anavaa namna hiyo. Wewe hujui. Wewe mtu wa Pangani utajua wapi? Unasikia bwana? Na mashehe nyinyi wote kutoka mikoani mlikuja siku ile. Alafu bwana mmoja akaona ngoja tuwaonyeshe amani na umuhimu wake. Akachukua mafataki yale wakapiga tu. Mashehe wote kila mmoja anataka kuingia mahali pake. Kila mmoja anataka kuingia mahali pake. Wengine mapresha na nini. Nikamwambia nani Jongo wewe unataka kukimbia. Sasa hamisho nikamwambia wapi mbona mko uani? Wengine mko chooni udhu umechanguka, wengine hivi. Wengine wamechanguka na udhu kwa sababu yale mafataki yale. Kama sasa ndio amani. Allahumma salli ala sallam. Amani sio kitu cha mchezo bana. Amani sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo Waislamu tushikamane na amani, tuijenge amani, tuitulize amani, tuweke ile fahari yetu ya amani na sifa yetu katika ulimwengu juu ya amani, bila kushawishiwa na mtu yoyote katika kuharibu amani. Nimalize maneno yangu kwa kusema ninawashukuru sana na ninawapongeza, lakini nawahusia tarehe 29 mwezi huu Oktoba, msikose kwenda kuitumia haki yenu ya msingi. Kampigie unayemwona wewe anakufaa tu, lakini usikose kwenda kupiga. Kampigie unayemwona anakufaa, lakini ala labibi takfihi al-ishara. Ala labibi takfihi al-ishara. Taangalia ni mtu gani unamuona ana haki ya wewe kuchukua haki yako kumpa yeye, ili kumpata kiongozi aliyekuwa mzuri na ambaye hana matatizo. Na tumekishasoma aya huko, innamal mu'minuna ikhwa, almuslimu akhul muslim, mpaka mwisho wa hadithi. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, Mwenyezi Mungu atupe baraka, Mwenyezi Mungu atughufirie madhambi yetu, Mwenyezi Mungu azistiri aibu zetu, Mwenyezi Mungu ajalie mji wetu, nchi yetu iwe ya amani. Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu igubikwe na amani na utulivu, na ikifika siku ya kupiga kura, Mwenyezi Mungu ayapitishe mambo haya ya kura kwa amani na kwa utulivu, turudi majumbani kwetu hali ya kuwa tuna salama na tuna amani. Namuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku riziki iliyokuwa pana, atutengenezee biashara zetu, atutengenezee vilimo vyetu, atengeneze kazi zetu, asuluhishe kati yetu na kati ya mabosi wetu. Mwenyezi Mungu rufaishe wenye kufanya kazi daraja zao katika kazi zao. Mwenyezi Mungu ape faida kubwa wafanya biashara katika biashara zao. Mwenyezi Mungu wenye kufanya kazi, Mwenyezi Mungu atengenezee mambo yao. Mwenyezi Mungu askari hao wanaotulinda, Mwenyezi Mungu atengenezee mambo yao, waweze kupandishwa daraja zao. Mwenyezi Mungu tuzungushie katika nchi yetu ukuta wa kinga yako, na utuhifadhi sisi na viongozi wetu kwa kile ulichokitumia kuhifadhi Qur'ani tukufu, na utuimarishe kama ulivyoimarisha mbingu ukaisimamisha pasi na nguzo. Mwenyezi Mungu tufiche na watu wabaya katika nchi yetu, wa ndani na nje ya nchi, kama ulivyoificha roho katika mwili haionekani. Innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.